Pia wanaitumia hadithi nyingine tumesikia karibuni, kisa cha yule sahaba anaitwa Anjasha.
Bwana Mtume Muhammad, moja ya misafara yake, baadhi ya ruwati wanasema ni ile ya Sulhul Hudaibia, baadhi yao wanasema akiwemo ndani yake Ummu Sulaim, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Alipewa kijana mtaalamu wa njia akiitwa jina lake Anjasha. Haya ninayoyasema yapo katika Sahihul Bukhari, yapo katika Sahihu Muslim, haya tuonesie maduyuthi. Anjasha, moja katika sifa zake alikuwa ni mtaalamu wa kutembea na wanyama kwa spidi, mtaalamu wa njia, lakini alikuwa na sauti nzuri kama huyu aliyotusomea kiamu. Akatufurahisha, akatuacha kidogo, akatusafirisha mbali kwa rasti, akatupoza kwa sauti ya Waarabu Hijazi, wote tukafurahi. Sallu ala nabii. Wewe kama hujui utakasirika, ni kanuni kakaangu Sheikh Khalidi. Man jahila shay'an adahu. Mtu kama mtu kitu akijui lazima atakuwa mpinzani wa hicho kitu. Ukimuona mtu kakaa anapinga, mtu anapoteza muda anasoma Kiingereza, wala usipate tabu, jua huyu Kiingereza hajui. Ndio maana anakishambulia Kiingereza. Man jahila shay'an adahu. Mtu kama kitu akijui lazima anakuwa mpinzani wa hicho kitu. Tayib, rudi kwa Anjasha. Alikuwa anatembea na wale wanyama kwa kasi, lakini akiimba kwa sauti nzuri. Hebu kidogo kabla sijakwenda tuulizane logically. Ni hivi ninavyoongea ndugu zangu katika imani, yupo atakayecheza kwa kusema hivi? Na kuombeni mumpende Mungu, mumpende mtu. Kuna mtu atacheza kwa sauti hii? Never. Atapatikana wa kutamai ulipakiimbwa. Anjasha alikuwa anatoa mashairi huku akitembea kwa spidi. Riwaya ziko mbili, Mimi nachukua hii ya Bukhari. Ruwaidaka ya Anjasha sauqan bil qawarir. Unasoma nini? Vijana wa Dar es Salaam wanasema Anjasha adoado, mdogo mdogo, ili usije ukanivunjia hizi chupa. Maana yake wanawake. Hivi wale walikuwa wakitamayuli na kutarannam bila ya kuimbwa. Maana yake alikuwa anaimba kwa sauti murua. Wanawake wamevumilia, mwisho wakaanza kufanyaje? Kucheza. Na aliyekuwa akiimba ni mwanamume, na huyu ni swahaba wa Bwana Mtume, naye unamwita hilo jina lotuita sisi. Tamka mwenyewe, mimi sitamki.
Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi safari wa kana ghulamun yahdu bihinna yuqalu lahu Anjasha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ruwaidaka ya Anjasha sawqaka bil qawariri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika moja ya safari zake, huwa akisafiri wake zake wanaweza kuingia katika, kuna kibanda cha bebwa na mnyama kama vile farasi au punda, kibanda kwa wanakaa nyuma, kama vile mkokoteni unaongozwa na ulofungwa kwenye ng'ombe au punda, afu ni kibanda wanakaa. Kwa huyu Anjasha ni kijana alikuwa hodari wa kuendesha wanyama, lakini ni hodari wa nyimbo au hodari wa kuimba au hodari wa kuyasoma mashairi. Tukisema nyimbo hatumaanishi kama za kina Diamond, maana ni kusoma mashairi katika asli, kama vile watu kwenye mchaka mchaka, askari asubuhi akifanya mazoezi, mmoja ikawa anaimbisha, watu wanachangamka, watu waweza kutoka hapa mpaka Kimara, ni mazoezi. Au vijana asubuhi mnawasikia, au sio? Ile namna ile, au mnafanya kazi, wale mabaharia wanajua, makuli wale, kuna nyimbo za kiasili, au watu wanalima. Haya ni mambo ya ada, ni mambo mubaha, jaizi tu, madamu hizo nyimbo au hayo mashairi au hayo maneno ndani yake hayana nini, hayana uharamu, hayamshi mapenzi labda na hisia za kuleta watu katika zinaa, Hakuna maazifu ndani yake, ala za muziki, watu wakawa wanaimba au wanasoma mashairi kwa asili. Jambo hili la kawaida. Kwa huyu bwana alikuwa ana sifa hiyo, sauti yake ni nzuri, na hawa wanyama ngamia au farasi akiwa anaendeshwa huku mtu anasoma hayo mashairi, hawa wanyama wanakuwa wanakwenda mbio. Na haya yameelezwa na Waarabu. Ndio bwana Mtume akamwambia, ruwaidaka ya Anjashatu sauqaka bil qawariri, taratibu ewe Anjasha, kuwaendesha kwako hao qawariri, hizo chupa. Wake wafanishwa na chupa kioo, chupa ya kioo ya kigae. Sasa anasema hadithi iko wazi wanaochuoni, si maana kwamba huyu bwana yeye huyo bwana alotumia pia hadithi, asema wake za Mtume kwa wanacheza tena atupa na mkono. Wanacheza kwenye hicho kigari na watu wamekaa na safari. Kwa alipokuwa yule farasi anakwenda mbio mpaka akampita bwana Mtume, katika riwaya nyingine alayhi salatu wassalam, alipompita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema maneno haya. Na imekuja katika Sahih Muslim an Anas qala kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadin hasan as-sauti faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruwaidan ya Anjashat la taksir alqawarir, taratibu, sio kavunja vyupa, sio kavunja chupa hizo. Manake alikuwa anakwenda mbio mpaka akampita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja vile vile inda Ahmad, hadithi ni ya Anas, japo mwenyewe huyo aliyosema hivyo sio anasema Ummu Sulaim mke wa Mtume, lakini naona mimi kakosea kwa sababu Ummu Sulaim hakuwa mke wa Mtume, labda alikusudia Ummu Salama, kwa tumpa udhuru
Bwana Mtume Muhammad, moja ya misafara yake, baadhi ya ruwati wanasema ni ile ya Sulhul Hudaybiyah, baadhi yao wanasema akiwemo ndani yake Ummu Sulaim mke wa Bwana Mtume Muhammad, akiwemo ndani yake Ummu Sulaim mke wa Bwana Mtume Muhammad.
hapo, tumpa udhuru. Pia kuna kitabu alikitaja Raf'ul Marami an a'immati al-a'lam, Raf'ul Marami,
Ngoja nikae chini. Chukueni kitabu kimoja tukatwali cha Ibn Taymiyyah, Raf'ul Maram, Raf'ul Maram, Raf'ul Maram anil a'immatil a'lam cha Ibn Taymiyyah al-Harrani.
pia tumpa udhuru, kinaitwa Raf'ul Malami, tumpa udhuru, ulimi ulimteleza, maana shekhe mkubwa yeye, sisi wadogo hatuna elimu, kwa shekhe mkubwa aliteleza. Sasa katika musnad kule Anas anasema kana rajulun yasuqu bi ummahatil mu'minina, kulikuwa na bwana mmoja anawaendesha, sio kama aliimba eti amekaa sehemu kijiweni, kwa anasema ile video ukiona walitupa walikuwa wanapunga, yani wakiza Mtume eti walinogewa na ile bwana anaimba mpaka wakawa wakiza Mtume wanafanyaje? Na hili wanawachuoni wameliandikia, hii ni taani ya Rafidha kwa ummahati mu'minin, hii ni taani, matusi ya mashia kwa wake za Mtume. Huyu bwana ameingia mkenge huo kwa sababu hawana research, hawaokota okota kwenye mitandao. Lakini ukisoma vitabu vya wanachuoni wanaeleza. Kwa ukisoma katika Musnad ya Imam Ahmad, Anas ibn Malik anasema kana rajulun yasuqu bi ummahati almu'minin yuqalu lahu Anjasha fashtadda fi siyaqa, fashtadda fi siyaqati, akaendesha, yani ishtadda kwa maana akaendesha ile sahi, kule kuendesha ukawa ni kwa haraka sana, mbio. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Anjashatu ruwaidaka sawqan bil qawarir. Sasa wataka tafsiri gani? Na alhadith yufassiru ba'dahu ba'd. Si masala kwamba eti alikuwa asoma mashairi sauti nyororo wake za Mtume, sasa wakaanza kunyonga namna hii. Huu msafara huyu bwana alimpita bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya nyingine inasema hivyo. Sasa pia wanaitumia hadithi hii, kwamba kwa vile huyu bwana aliimba, kwa hiyo kama aliimbiwa Mtume au mtu aliimba mbele za wake za Mtume wakacheza, itakuwa sisi hivi.
Hizi hadithi, hii hadithi ya Anjasha, hadithi ya Wahabeshi siku ile msikitini, sababu Aisha aliona, na wakati wa Abubakari alikuwepo. Abubakari aliingia katika nyumba ya Aisha. Kwa hili halikuwa tukio la siri. Je, ile fahamu hiyo mlokuwa nayo nyinyi kwamba hadithi ya Anjasha, kisa cha Wahabeshi, au waladin salihi yad'u lahu, mafhumu yake ni hivyo mfanya fahamu hii walifahamu masahaba? Ikiwa jawabu ndio, tuonyesheni lini masahaba walisoma khitma ya wazee wao.